Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Siku nyingine tena tunakutana. Lengo ni kukuletea vipindi vya afya ambavyo kila siku vimekuwa vikiletwa hapa na Daktari Daniel J. Magomere, ikiwa ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi, vile vile Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili. Mimi naitwa Dickson Kanyika, ndiye anachukua nafasi hii sasa hivi ya kukaribisha kupitia Star TV Tanzania. Mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda. Tunatumai kwamba unazidi kubarikiwa na mafundisho ya afya. Na leo Dr. Magomere amekuja na somo linalosema ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kaa tayari kusikiliza somo hili la ugonjwa wa kisukari.
Mtazamaji, kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako hapa sasa hivi, unaweza ukaichukua hiyo namba na ukashiriki na sisi kwa kile ambacho kitafundishwa, lakini pia kama una maswali yoyote leo nikukumbushe pia Anze, Daktari Daniel anafikia tamati ya vipindi hivi vya afya. Kwa hiyo ni wakati muafaka pia wewe mtazamaji kuweza kuandaa maswali mengi uwezavyo, kwa sababu baada ya kuisha vipindi hivi vitafuata vipindi vya ndoa, na baada ya hapo tutakuwa na mjumuisho ambapo nitakuletea Daktari Daniel, mwinjilisti Andrew Chikwanda na vile vile mchungaji Christopher Mkama, ambapo tutakuwa katika kipindi kimoja tukijadili yale yote ambayo tumejifunza kwa kipindi chote ambacho tumekuwa na wewe hapa Star TV Tanzania.
Ndio.
Hivi ni nafasi yako pekee ya kuweza kuandaa maswali mbalimbali kuhusiana na afya, lakini vile vile masomo ya ndoa kwa maana ya kaa na familia, lakini vile vile kuhusiana na vipindi hivi vya mkutano wa Injili ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa. Ni nafasi pekee ya wewe kushiriki na sisi. Karibu sana mtazamaji, unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram, bila kusahau Star TV Tanzania.
Naomba tumuinue pia mtoto mmoja leo kutoka shule ya msingi Primary pale, atapata nafasi ya kutuombea. Naomba mtoto huyo asogee hapa mbele aweze kutufungulia mkutano kwa maombi. Hii ni nafasi pekee na ya kipekee. Huyo hapa mtoto amependeza kweli kweli, makofi kwake. Naam, huyo hapa. Naam, karibu sana uweze kutufungulia mkutano kwa maombi. Karibu.
When we pray, thank you, Lord, for this wonderful moment. As now, Lord, we are going to hear the health service program. God be with us, bless us, also bless all who will hear this program. God be with them, guide them in order to have good health. In Jesus' name, amen.
Pambwa vizuri. Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, Moyoni mwangu mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Pambwa vizuri.
Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Asante na karibu tena katika kipindi chetu cha afya na raha, na katika mfululizo wetu mada yetu ya mwisho tutakayokwenda kuijadili leo, kama inavyoonekana hapo, itakuwa ni ugonjwa wa kisukari. Ninapenda tu kutoa shukrani zangu kwa wewe unayetufuatilia kila mara popote pale ulipo. Ninajua wapo watu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu wanafuatilia mikutano hii kule Singida, kule Kigoma mwisho wa reli wanatupata vizuri, Pwani wanatupata vizuri, Morogoro tunashukuru sana na tunafarijika sana tunapopata taarifa zenu. Watu wa Iringa bila kuwasahau wamekuwa wakituma hata ujumbe mara kwa mara na naamini wanabarikiwa sana na vipindi vyetu. Katika kipindi kilichopita tulikuwa na somo la muhimu sana la ugonjwa wa moyo. Tuliangalia vitu vingi, tukaangalia changamoto ya mafuta, mifumo ya ulaji iliyopo leo. Lakini nataka tu nikazie kwamba katika somo tulilojifunza kuhusu chakula kwa mujibu wa sayansi na Biblia, tunaona namna Mungu alivyotoa maelekezo hata kwa wana wa Israeli. Japokuwa aliwaruhusu kula nyama, aliwaambia msile mafuta katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Kwa hiyo tunaona hata Biblia ilionya mapema, kwa sababu Mungu ana hekima yote na anajua kabisa miili yetu, na alijua tangu zamani madhara ya mafuta katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kufanya uchaguzi tu ni namna gani uenende, kwa sababu sayansi inatuambia, lakini vile vile Biblia haiachi kutuambia, na hivi vyote vinatoa ushahidi wa njia gani tuiendee iwapo vitatumika kwa hekima. Kisukari ni ugonjwa gani? Labda nianze kidogo na historia kwamba zamani sana hakukuwa na wimbi kubwa la magonjwa haya ya kisukari. Zamani watu walikuwa wakisumbuliwa na magonjwa ya kuambukiza kwa sababu hakukuwa na uvumbuzi wa dawa juu ya vijidudu vinavyosababisha magonjwa ama bakteria. Watu wengi waliathiriwa sana na magonjwa ya kuambukiza. Lakini miaka ilivyozidi kwenda, wataalamu wakagundua dawa zinazoua bakteria. Tunaona magonjwa haya yaliweza kupungua kwa sehemu kubwa. Hasa kwa wenzetu magonjwa haya wamepunguza kwa kiwango kikubwa. Huenda kwetu ndio bado tunapambana nayo, pneumonia, malaria, magonjwa haya ya vijidudu, lakini wenzetu walifanikiwa kuyashinda. Lakini changamoto iliibuka kwa sababu ya mabadiliko ya maisha, hasa baada ya vita ya pili ya dunia. Dunia ilipokaa katika amani, Umoja wa Mataifa ukaundwa, namna za kuzuia vita tena zikawepo, uzalishaji ukaendelea, viwanda vikakua, utandawazi ukaendelea, mambo yalibadilika. Kutoka miaka hiyo ya 1940 kitu mpaka leo, ugonjwa huu pia umekuwa ukiendelea kuongezeka, na sasa leo si tatizo tu la nchi zilizoendelea, lakini ni tatizo linaloikumba dunia nzima. Na mpaka sasa hakuna tiba ya moja kwa moja inayojulikana kuweza kupambana na ugonjwa wa kisukari. Lakini habari njema ni kwamba wapo watu wengi ambao leo wanafanikiwa kuushinda ugonjwa huu wa kisukari kwa kufuata chaguzi za mtindo bora kwa maisha. Kisukari ni nini? Nilipokuwa mtoto nilikuwa ninadhani kwamba kisukari ni kuwa na sukari nyingi kwenye mwili, au ni ugonjwa ambao unasababishwa na kula sukari nyingi sana. Nilikuwa nafikiria hivyo nilipokuwa bado mdogo. Lakini ni nini? Huenda kweli sukari ina mchango wake, lakini tutajifunza zaidi ni kipi hasa kinasababisha ugonjwa huu wa kisukari kutokea. Kisukari kiliitwa kisukari kwa sababu mojawapo ya dalili kubwa iliyokuwa inawapata watu wenye kisukari ilikuwa ni kukojoa mkojo mtamu. Na wanasayansi kipindi hicho cha nyuma, daktari ili aweze kugundua huyu mtu kama ana kisukari au hana, walikuwa wana njia mbili. Cha kwanza ilikuwa ni kutesti au kuonja ule mkojo wa mgonjwa, kuulamba ule mkojo wa mgonjwa. Madaktari walikuwa na kazi. Walikuwa na kazi kabla sayansi haijaendelea, mambo ulikuwa ni wito kweli kweli. Lakini pia kama mtu akikojoa basi nzi au nyuki watafuatilia maeneo aliyokojoa, basi tunasema huu mkojo una sukari nyingi, kwa hiyo huyu anaweza kuwa mgonjwa wa kisukari. Lakini leo tuna vipimo ambavyo vinaweza kupima kiwango cha sukari kwenye damu, na hivyo haihitaji tena kuonja ladha ya mkojo ili kujua kama huyu mtu huenda ana kisukari au la. Kisukari kinatokea wakati mwili wako unaposhindwa kudhibiti wingi wa sukari hadi kufikia viwango ambavyo ni hatari kwenye damu. Unajua kila kitu, wanasema kila kitu hata kama ni kizuri kifanyike kwa kiasi. Jambo lolote linapozidi kiwango kinachotakiwa kinaweza kuwa kibaya. Kwa mfano wa vitu vizuri tunaweza tukatolea mfano maji. Maji ni mazuri lakini pia hayatakiwi kuzidi. Iliwahi kushangaza watu duniani waliposikia kuna mtu amekufa kwa sababu ya kunywa maji mengi. Kwa hiyo hata vitu ambavyo ni vizuri tunapaswa kutumia kwa kiwango ambacho ni sahihi. Kwa hiyo kisukari kinatokea mwili unaposhindwa kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu hadi kukifanya kifikie viwango ambavyo ni hatari zaidi. Sasa unapokwenda kupima ili kujua hiki ni kisukari au si kisukari, vipo vipimo vya aina mbili. Kuna kimoja tunakiita fasting blood glucose. Hiki ni kiwango cha sukari unachopima kwenye damu baada ya kuwa umekaa bila kula kwa angalau masaa 8. Lakini kipo kingine tunakiita random blood glucose. Hiki ni kipimo cha sukari kwenye mwili unachoweza kukifanya muda wowote, hata baada ya kula, sana sana angalau masaa 2 baada ya kula. Lakini kipimo ambacho kimekuwa kikitumika zaidi kupima wengi na kuwa na matokeo ambayo yana uhakika zaidi ni hiki cha fasting blood glucose, ambacho ni kipimo cha sukari baada ya kuwa umefunga angalau masaa 8, yani hujala kitu chochote angalau masaa 8. Na ndio maana wengi huwa wanapenda kupima asubuhi kabla ya kunywa chai. Maana usiku unapokuwa umekula dina yako, umelala, masaa mengi huwa yanapita na viwango vya sukari kupungua mwilini. Na unapoamka asubuhi kabla hujafanya kitu chochote, hujala kitu chochote, basi unakuwa ni wakati mzuri wa kujua uwezo wa mwili wako kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Sasa unapokuwa hujala masaa 8 au hii sukari baada ya kuwa umefunga kwa saa 8, kiwango ambacho ni sahihi kinakubalika kwamba huyu ana kiwango salama na si ugonjwa wa kisukari, huwa ni kiwango cha millimoles 4 mpaka 7 kwa lita ya damu yako. Millimoles 4 mpaka 7. Unapoenda kupima tu, na napenda kuwashauri Watanzania wenzangu na yeyote yule unayenisikiliza mahali popote kwamba tuanze kujijengea mazoea ya kujua afya zetu, miili yetu na vitu kadhaa ambavyo ni vizuri kuvijua, kuona kama tuko salama au tupo kwenye hatari juu ya afya zetu. Kwa hiyo unapokwenda kupima, iwe ni wewe au ni nani yoyote yule, kiwango ambacho kinaonekana kuwa salama ni 4 mpaka 7 millimoles per liter. Lakini vile vile kinapopungua inakuwa ni hatari. Kuna changamoto inaitwa hypoglycemia. Hii ni kuwa na kiwango kidogo cha sukari kwenye damu. Kuna wengine unaweza ukakuta imeenda 1, 2, ndio unashtukia mtu bwana amepoteza fahamu ghafla. Vipi? Kitu cha kwanza huwa madaktari mtu akija labda amepoteza fahamu, kitu cha kwanza cha haraka haraka Baada ya kuuliza maswali mawili matatu kwa ndugu au mtu aliyemleta, huwa tunaanza kwanza kukagua kwanza njia ya hewa, kwamba huyu mtu kuna kitu chochote kinazuia hewa kupita kiasi kwamba mwili umekosa hewa, ubongo umekosa hewa, sasa hawezi kufanya chochote, fahamu zimepotea. Tukishaona hakuna shida kwenye njia ya hewa, tunaangalia, je, mzunguko wa damu unafanya vizuri kazi? Moyo unadunda? Kuna mapigo huku, sehemu hizi. Ukishaangalia sehemu hizo, jambo linalofuata tunaangalia sasa kiwango cha sukari kwenye damu. Je, ana kiwango sawa cha sukari kwenye damu? Maana unaweza kukuta mwingine labda hajala siku tatu, sukari kwenye damu imeshuka, sasa amepoteza na fahamu. Kwa hiyo kiwango cha sukari pia kikiwa chini kinaweza kikawa shida na kikapelekea kifo. Lakini mara nyingi hii huwa haitokei kwa sababu vyakula vipo na kila siku tunakula, kwa hiyo si rahisi sana. Labda kama mtu ni mgonjwa, huyu anaweza kupata changamoto hiyo. Lakini sio lengo la somo letu. Somo letu ni tatizo la kisukari, sukari kuwa nyingi kwenye damu. Sasa kiwango hiki unapopima na kikawa ni millimoles 5.6 mpaka 6.9 hapo au 7 kabla haijazidi, huwa wanaita kisukari cha awali. Sawa, hauna tatizo la kisukari, lakini wewe tunakutarajia kwamba kama umepima hivi mara kadhaa na inaonekana kiwango chako cha sukari kiko hapo, inaonekana wewe tayari kuna mabadiliko mwilini mwako yameanza kutokea yanayopunguza uwezo wa mwili kudhibiti sukari na kukuweka wewe kwenye hatari kubwa zaidi ya kuvuka kile kiwango salama ambacho kimekusudiwa. Sasa ugonjwa wa kisukari upo wa aina kuu mbili. Aina kuu zinazojulikana ni mbili. Aina ya kwanza ni kisukari cha aina ya kwanza, kinaitwa hivyo hivyo type 1 diabetes. Hiki hakina wagonjwa wengi sana. Katika magonjwa yote au wagonjwa wote wa kisukari, hiki utakuta kina 5% tu ya wagonjwa wote wa kisukari, na mara nyingi huwa kinaitwa kisukari kinachotegemea insulin. Hiki huwa kinatokea kwa watu na mara nyingi huanza tangu utotoni kwa watu ambao kongosho yao, kongosho ni kiungo fulani kinakaa maeneo haya hapa, ambacho kinazalisha homoni hii ya insulin ambayo inasaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Sasa watu hawa huwa kongosho zao hazina uwezo wa kuzalisha insulin. Kwa hiyo maana yake sukari inapoingia aidha kwa chakula au kwa njia yoyote, hakuna kitu ambacho kinasababisha hii sukari. Mara nyingi wakati mwingine ni cha kurithi, na mara nyingine hakijulikani ni kwa nini kinatokea, na hutokea mapema tangu utotoni. Lakini kisukari ambacho ndilo tatizo la dunia na linagharimu mamilioni. Kwa mfano nchi ya Marekani pekee inatumia gharama kubwa sana kubwa sana ya fedha ambazo huenda kwa nchi yetu ingeweza kuwa bajeti ya miaka kadhaa ya uendeshaji wa shughuli zote, lakini ni bajeti tu ya Marekani kushughulika na tatizo la unene uliozidi na magonjwa ya kisukari. Unaweza ukaangalia namna ambavyo mambo yamekaa. Asilimia zaidi ya 90 ya wagonjwa wa kisukari ni hawa sasa wa kisukari cha aina ya pili. Na hiki ni kisukari ambacho sio kwamba mtu hana insulin, insulin hii ipo, lakini mwili sasa hauwezi kuisikia tena ile insulin. Yaani mwili umetengeneza ukinzani dhidi ya insulin, kwamba Mungu ametupatia insulin ndani ya miili yetu ili idhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Sasa miili yetu imebadilika kiasi ambacho hakisikii tena insulin. Hicho ndicho kisukari cha aina ya pili. Lakini zipo aina nyingine za kisukari ambazo zinaweza zikasababishwa na vitu kadha wa kadha. Yapo magonjwa yanayoathiri kongosho yanaweza yakasababisha kisukari, japo utakapotibu kile kisababishi, kisukari hicho pia kinaondoka. Sio cha kudumu kama hivi vya aina ya kwanza na ya pili. Lakini kipo kisukari cha mimba au cha ujauzito, kinaitwa gestational diabetes. Wapo baadhi ya kina mama ambapo wanapokuwa wajawazito wanapata kisukari hiki.
Lakini yapo baadhi ya maambukizi pia ambayo yanaweza kusababisha kisukari kutokea. Lakini pia kuna baadhi ya matumizi ya madawa, hasa madawa yenye kushusha kinga ya mwili, corticosteroids, madawa aina ya corticosteroids wengi tunayafahamu, prednisolone, dexamethasone, hydrocortisone. Haya ni madawa ambayo yanatumika sana kushughulika na allergy. Unapotumia haya madawa hasa yale ya kumeza, zipo dawa za allergy za kupaka, lakini hasa zile za kumeza ambazo zinaathiri mwili mzima kwa sababu ya mzio au allergy, yanapotumika kwa muda mrefu yanaweza yakapelekea pia kisukari kutokea, lakini unapoyaacha mwili wako unaweza ukarejea katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya kisukari. Sasa turejee, dalili za ugonjwa huu ni zipi? Kama ulikuwa hufahamu, dalili za ugonjwa huu ni zipi? Ugonjwa wa kisukari. Na tunajikita katika kisukari cha aina ya pili. Dalili za kisukari chote kwa ujumla zinafanana kwa sababu shida ni moja, sukari nyingi kwenye damu, mwili umeshindwa kudhibiti, haijalishi ni cha kwanza, cha pili, cha tatu. Japo matokeo ya muda mrefu, madhara ya muda mrefu yanaweza kutofautiana, lakini dalili za awali ni kuwa na kiu sana. Yaani mtu anakuwa anasikia kiu sana, anakunywa maji mengi, anakunywa maji mengi. Wataalamu wanaita hiki kitendo polydipsia, kuwa na kiu sana. Lakini jambo lingine ni kukojoa sana. Yaani wewe na choo, yani unatamani hata, yani dakika moja mbili umeenda umekaa, unarudi unakojoa, na unakojoa mkojo mwingi kweli. Kukojoa sana ni dalili pia ya ugonjwa huu. Wataalamu hiki kitu wanakiita polyuria. Lakini kingine, unakuwa na hamu sana ya kula, yani hamu ya kula sana, na kama kula huenda ukawa unakula sana, yani unafukia kweli, lakini bado unahisi haushibi. Kwa nini? Kwa sababu unakula, mwili unachakata chakula, chakula kile kinafyonzwa kinaenda kwenye damu, alafu hakiwezi kukwenda mahali kinapotakiwa kutumika, kwa sababu kazi ya insulini ndiyo inayosaidia mwili wako uweze kuitumia sukari. Yaani insulini ni kama ufunguo unaoenda sasa kufungua, sukari ipo, sasa ingieni hapa. Kwa hiyo insulini ndiyo ufunguo unaoifungulia sukari iingie kwenye misuli, wewe uweze kukimbia, iingie kwenye misuli, wewe uanze kufanya kazi zako. Lakini vile vile insulini ndiyo inayosaidia ile sukari ya ziada, baada ya kuwa umetumia kwenye misuli na nini, ile sukari ya ziada ibadilishwe iwe mafuta. Kwa hiyo utengenezaji wa mafuta mwilini, ukiona mtu mafuta mafuta, ni kwa sababu anakula, anaingiza nishati nyingi kuliko anayohitaji. Matokeo yake ile ziada inahifadhiwa kwa ajili ya dharura. Dharura yenyewe haitokei kwa sababu kila siku mtu anakula. Lakini ikitokea baa la njaa utaona watu wote wanakonda, kwa sababu hapo sasa ndio ile akiba itakuwa imepata wakati wa kutumika. Kwa hiyo insulini inasaidia wewe uweze kuitumia sukari yako. Kwa hiyo sasa ile sukari haitumiki kwa sababu insulini haifanyi kazi, hasa kwa kisukari aina cha pili, japo ipo. Hasa isipotumika unajikuta kwamba wewe unahisi pia kuchoka kwa sababu misuli haina nguvu. Sukari ipo kwenye mwili lakini hauna ruhusa ya kuitumia kwa sababu hauna insulini. Kwa hiyo utapata dalili hiyo, utakuwa na hamu sana ya kula kwa sababu mwili unaona kama unahitaji, lakini wewe kumbe sukari ipo tu kwenye damu na hauwezi kuitumia. Lakini vile vile kuchoka mara kwa mara, kwa sababu kama misuli haipati chanzo cha nishati kwa sababu ya insulin kushindwa kufanya kazi yake, maana yake utajisikia kuchoka mara kwa mara. Lakini ili gonjwa linapokaa kwa muda mrefu linashusha kinga ya mwili. Mtu mwenye kisukari anakuwa kwenye hatari ya kushambuliwa na magonjwa mengi ya aina yoyote, na ndiyo maana hata anapopata vidonda mtu mwenye kisukari ni vigumu sana kidonda chake kupona, kwa sababu sukari inapokuwa nyingi inazuia utendaji kazi wa seli zinazopambana na magonjwa. Yaani wale maaskari wa mwili wao tabia yao ilivyo, hawafanyi kazi kwenye sukari nyingi. Yaani ndio utaratibu ambao ulitengenezwa. Ili wafanye kazi lazima kiwepo kiwango fulani kwenye cha sukari kwenye damu. Kikizidi basi hawafanyi kazi. Zile neutrophils zinazotusaidia kupambana na bakteria na nini hazifanyi kazi.
Na ndivyo hivyo dalili zinatokea kwa namna hiyo za ugonjwa wa kisukari. Sasa madhara ya ugonjwa huu ni yapi? Kila sehemu ya mwili inaweza ikaathiriwa na ugonjwa huu wa kisukari, kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo wako. Yaani inaweza ikaathiri sehemu yoyote ile ya mwili. Katika kichwa chako au ubongo, kama tulivyoona kwenye somo lililopita, kuwa na sukari au ugonjwa wa kisukari unaongeza uwezekano wa mtu kupata stroke au kiharusi, kwa sababu sukari nyingi kwenye damu, ukichanganya na visababishi vingine kama msukumo mkubwa wa damu na cholesterol nyingi kwenye mishipa ya damu, basi ni rahisi kupata shambulio la ubongo ama kiharusi. Lakini vile vile ukija kwenye moyo, unaweza ukasababisha shambulio la moyo kama ambavyo nimeelezea kwa shambulio hilo la ubongo ama stroke. Lakini kwenye macho, changamoto ya ugonjwa wa kisukari unaweza ukasababisha kupoteza uwezo wa kuona ama upofu. Kuna tatizo linaitwa kitaalamu diabetic retinopathy. Katika jicho lako kwa ndani kabisa kule ambako picha inatengenezwa, yaani wewe si unaona hivi mwanga unaingia kule nyuma, kuna mahali sehemu inaitwa retina. Najua shule ya msingi hili wote tumefundishwa ile retina huwa ina mishipa midogo midogo ya damu. Sasa sukari inapokuwa nyingi kwenye damu huwa inasababisha kuathiri mishipa hii na mtu anaweza akapata upofu. Lakini vile vile kwenye figo, figo inaweza ikaathiri seli ndogo ndogo zilizo kwenye figo. Tatizo hili linaitwa diabetic nephropathy, na linapotokea basi figo zinashindwa kufanya kazi vizuri, madhara yake pia ni mengi, diabetic nephropathy. Lakini tatizo la kisukari pia linaathiri mfumo wako wa fahamu, neva za fahamu, kwa sababu neva za fahamu ili zifanye kazi yake zinategemea kupata damu kutoka katika mishipa midogo midogo ya damu. Inapokuwa imeathiriwa kwa sababu ya sukari nyingi kwenye damu, ina maana inashindwa kufanya kazi yake, na ndio maana unasikia mtu anasikia miguu kuwakawaka moto, kufa kufa ganzi. Dalili hizi zinaweza zikampata pia mtu ambaye ameathirika na shinikizo kubwa la damu, lakini kisukari pia mara nyingi kimekuwa kikisababisha. Jambo lingine ni hivyo vidonda visivyopona, hasa maeneo ya chini ya miguu, mahali ambako usambazaji wa damu unakuwa changamoto kidogo, kadri ugonjwa unavyoathiri mifumo hii. Lakini vile vile kwenye mfumo wa chakula, wa umeng'enyaji wa chakula, sukari inaweza kuathiri, na jambo hili wanaliita kitaalamu diabetic gastropathy. Sukari inapokuwa nyingi, inapoathiri hii mfumo wa fahamu, unasababisha utumbo ushindwe kupeleka chakula kwa haraka namna inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kupata choo, ana constipation inaitwa, anashindwa kupata choo na kumeng'enya vizuri chakula. Hayo ni kwa haraka tu madhara ambayo yanaweza yakatokea kwa sababu ya ugonjwa huu wa kisukari. Sasa chanzo kikubwa ni nini? Daktari mmoja anaitwa Anderson alifanya utafiti wake na ulionyesha kuwa chanzo kikubwa ni mafuta mengi mwilini na kwenye chakula. Huyu bwana Anderson alifanya nini? Bwana Anderson aliwachukua watu ambao walikuwa ni vijana tu, kama Kanyika pale, ambao ni wana miili ya kawaida tu. Akawachukua vijana kadhaa, nadhani hata Paul Masai angeweza kuingia kwenye kundi hilo. Walipochukuliwa vijana hawa, wakagawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza la vijana hawa walilishwa chakula chenye mafuta mengi, yani chakula chenye mafuta mengi, calories nyingi. Tunaelewa mafuta pia ni chanzo cha nishati na yana calories nyingi sana zaidi hata ya sukari. Kwa hiyo akawalisha chakula kingi sana, kingi cha mafuta mafuta kwenye ulimi. Alafu kundi la pili la vijana aliwalisha chakula ambacho kina sukari nyingi, carbohydrates nyingi, akawalisha chakula hiki kwa wingi. Alafu akawafuatilia kwa muda wa majuma mawili. Huwezi amini, ndani ya majuma Kuwabadilisha kutoka kuwa watu wa kawaida na kuwafanya kuwa watu wenye kisukari. Sasa hii haimaanishi kwamba matumizi ya sukari ni sahihi na hayaleti kisukari, hapana. Lakini najaribu kuonesha kwamba kuna hatari kubwa zaidi katika mafuta mengi kuliko sukari nyingi. Japo sukari nyingi pia ikitumiwa kwa muda mrefu, kwa sababu nayo ni nishati, ikikaa muda mrefu na unakuwa na ziada usioitumia, na yenyewe mwili huwa unaibadilisha kuwa mafuta kwa muda. Kwa hiyo kwa kadri muda unavyoenda unajikuta pia unaweza kuwa umeongeza kiwango kikubwa cha mafuta kwenye mwili wako. Kwa hiyo sasa mafuta mengi mwilini na kwenye chakula ndicho chanzo kikubwa cha kisukari. Mafuta mengi mwilini yanaweza yakaletwa kwa kula vyakula vyenye mafuta mengi, lakini pia yanaweza kuletwa kwa kutumia vyakula au vya nishati kuliko kiwango unachohitaji. Na unapotumia kwa muda mrefu ile ziada inabadilishwa pia kuwa mafuta mwilini. Sasa mafuta mengi mwilini huwa yanakaa wapi? Yaani mtu akila sana, tukiona zile dalili za kwamba huyu mtu bwana anakula chakula cha kutosha au anakula sana, dalili ya kwanza huwa ni nini? Nadhani wote tunaelewa. Mabadiliko yanaanza kutokea wapi? Hapa katikati, si ndio? Yanaanza kutokea hapa katikati. Mtu anapata kitambi, na sasa kinapotokea hivyo maana yake ni nini? Ogani za karibu kama ini, na lenyewe unakuta limefunikwa na nini? Limefunikwa na mafuta. Sasa ini linapokuwa limefunikwa na mafuta japo pia kuna vitu vingine kama pombe. Unajua pombe pia ni kitu fulani cha ajabu sana. Pombe haina faida yoyote katika lishe ya mtu, lakini inakuletea calories za ziada ambazo hauzitumii, yani hazina matumizi kwako. Ndio maana pia walevi wengi unakuta kidogo wana kitambi, lakini pia zaidi huwa ini lao linaathiriwa, linakuwa na mafuta mengi. Sasa hii inapotokea, insulin huwa inashindwa kufanya kazi. Yaani mafuta mengi ni adui wa insulin kufanya kazi. Tumeambiwa insulin ndio ufunguo unaoingiza sukari au nishati kwenye misuli ili mwili uweze kutumia. Sasa mafuta mengi ni kinzani kwa insulin. Sasa yanapoanza kusambaa hapa, yatasambaa sehemu nyingine na kwenye misuli. Kwa hiyo sasa misuli yako inakuwa haina uwezo wa kutumia tena nini? Ile insulin. Sasa kuna kitu kimoja kilinifurahisha sana. Nilikuwa nafuatilia makala fulani ya afya documentary. Ikaniambia mtu ambaye amezoea kufanya mazoezi, kwa mfano, hapa sasa nazungumzia kidogo swala la mazoezi. Mtu aliyezoea kufanya mazoezi na mtu ambaye hafanyigi mazoezi kabisa, wakikalishwa hapa wakapewa kiwango sawa cha chakula, mtu anayefanya mazoezi atasaga kile chakula na atapunguza kiwango cha sukari kwenye damu yake haraka sana na kwa kiwango kikubwa kuliko mtu asiyefanya mazoezi, ili hali wote wamekula chakula kimoja. Sasa hapo unaingia mchango wa mazoezi katika kumlinda mtu pia dhidi ya kupata magonjwa haya. Maana yake ni nini? Misuli ya mtu mwenye mazoezi muda wote ni active, muda wote imezoea, yani imejifunza kutumia sukari. Kwa hiyo anapotumia chakula ni rahisi sana kutumiwa kwenye misuli yake, tofauti na yule aliyekaa tu ambaye hajazoea kufanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yanaongeza faida kubwa, ambapo ukichanganya sasa na swala la lishe unakuwa upo kwenye barabara nzuri ya kuepuka changamoto ya kisukari. Kwa hiyo matokeo ya mafuta mengi mwilini ni mwili kukosa mwitikio kwa insulini na kupelekea ugonjwa wa kisukari. Sasa njia bora ya kukabiliana na changamoto hii ni ipi? Kutumia mlo rahisi, vitu simple ambavyo havijatumia mafuta mengi, lakini pia kuwa na mlo ambao uko balanced, tunasema mlo kamili. Mlo kamili lazima uwe na kiwango fulani cha carbohydrate, lakini carbohydrate ambayo au wanga ambayo haijakobolewa, ambayo ina nyuzinyuzi. Na tulijifunza huko nyuma kwamba wanga yenye nyuzinyuzi inadhibiti kiwango cha sukari kinachoenda kwenye damu, kwa sababu ile nyuzi inashikilia. Sasa ushauri labda Kwa watu wenye kisukari wanapokuwa wanakuja kliniki, wao wanaambiwa nini? Wanaambiwa wale kwenye sahani yao, unapochora sahani yako pale uikate katikati, alafu kwenye sehemu moja ukishakuwa na sehemu mbili, huku nusu huku nusu, nusu moja tena uikate katikati. Sasa katika zile nusu mbili, zile robo mbili, maanake tuna robo robo na nusu. Robo ya kwanza wanasema hapo ndipo weka wanga yako yote. Ndio maana wanakuambia kula kaugali kangumi, na sio ugali uliokobolewa, sijui sembe na nini, vyakula ambavyo havijakobolewa. Kama ni ngano, ngano ambayo haijakobolewa. Kama ni mahindi, mahindi ambayo hayajakobolewa, na nafaka nyingine kama mtama na ulezi. Najua watu wengi wenye sukari wanapenda kutumia mtama pia zaidi, kwa sababu ni nafaka ambazo zina nyuzinyuzi nyingi na zinadhibiti kiwango cha sukari kwenda kwenye damu. Alafu robo nyingine wanaambiwa hiyo robo ndio waweke protini, kama wanatumia protini kwa vyanzo vyake vyote, either maharage au vya wanyama, wanashauriwa kuweka katika hiyo robo nyingine. Alafu hii sehemu nusu iliyobaki wanaambiwa hapa zijae mboga mboga za majani na matunda. Sasa faida ya mamboga mboga mengi ni nini? Mboga mboga nyingi hazina calories, hazina nishati, lakini unapozila zinakufanya ujisikie umeshiba na usihitaji kula chakula kingine. Kwa maana yake unakuwa umeusaidia mwili kupata kiwango tu cha msingi kinachohitajika na sio zaidi. Lakini pia wao wanashauriwa kuchukua na kipimo kimoja cha tunda katika mlo wao. Sasa kuna watu wengi huwa tunakwepa vinywaji baridi, tunakwepa soda, tunakwepa juisi za viwandani, lakini tunajitengenezea juisi nyumbani. Na ni kweli huenda wakati mwingine tunaziongezea sukari, lakini hata kama hatuziongezei sukari, tafiti zimefanyika sana zikaonyesha kwamba unapolisaga tunda, yani tunda unapolisaga, na wengine wao wanafikia hatua hadi ya kulichuja, unakuwa umeliondolea zile nyuzi nyuzi zinazodhibiti sukari. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tunda pia linakuwa lina uwezekano wa kukupatia wewe sukari nyingi zaidi kwa ghafla kuliko inavyotakiwa. Kwa hiyo juisi ya matunda yaliyosagwa unakuwa umeachanisha sukari na nyuzi nyuzi zake. Kwa hiyo unapokula hiki chakula au hii juisi inakuwa na kitu wanakiita kitaalamu glycemic index. Hii glycemic index ni uwezo wa chakula kupandisha sukari yako kwenye mwili. Kwa hiyo unakuwa umebadilisha tunda kutoka kuwa low glycemic index kuwa high glycemic index food. Yaani unakuwa umelibadilisha tunda kutoka kuwa chakula kinachoweza kudhibiti kiwango chako cha sukari na kuwa chakula ambacho kinaongeza kwa haraka kiwango chako cha sukari. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana afya ya kawaida hili linaweza lisimuathiri sana, lakini kwa mtu ambaye ameishaathirika tayari na tatizo la kisukari, anashauriwa pia kutumia matunda katika uasili wake na sio kuyasaga au kuyaongezea vitu vingine ambavyo vinafanya kuwa matamu. Jambo lingine, mazoezi ya kila siku ni njia bora ya kusaidia kupambana na kisukari, na hii nimeelezea ni kwa namna gani anasaidia, na nimeelezea tofauti iliyopo kati ya mtu anayefanya mazoezi na asiyefanya mazoezi. Anayefanya mazoezi misuli yake imejifunza kutumia sukari mwilini, na misuli yake ina mwitikio mkubwa kwa insulini hata akiwa amekaa hivi. Mtu anayefanya mazoezi ana mwitikio mzuri wa insulini. Lakini kingine hapo unaona chakula kisichokobolewa, lakini pia punguza uzito wa ziada. Kwa kisukari namba 1, kuna utafiti unasema kwamba watoto wachanga, hiki sasa kisukari namba 1, watoto wachanga kabla hawajafikisha umri wa mwaka mmoja, wanapopewa maziwa ya ng'ombe kabla hawajafikisha umri wa mwaka mmoja, ndani ya maziwa ya ng'ombe huwa kuna protini fulani inayosababisha allergy na kusababisha kongosho liathirike na kushindwa kuzalisha insulini na kuwapelekea kuwa wahanga wa kisukari cha namba 1. Kwa hiyo kwa kina mama pia nashauri, ili kuwalinda pia watoto wadogo, tufuate utaratibu. Mtoto mdogo anyonyeshwe maziwa ya mama miezi 6 na achanganyishiwe vyakula vingine angalau kuanzia baada ya miezi 6, wakati huo pia akiendelea kutumia maziwa ya mama, lakini yaepuke maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe ni kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe na sio mtoto wa binadamu. Kwa hiyo uwe makini hapo.
Ili uweze kujihadhari na kuepuka changamoto ya kusababisha uwezekano wa kisukari aina ya kwanza kwa mtu ambaye ni mtoto, kama ambavyo tafiti zimeendelea kuonesha athari ya maziwa ya ng'ombe mapema kwa mtoto. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba ukishajigundua wewe ni mwenye tatizo la kisukari, hebu jaribu kucontrol diet yako kama ambavyo nimeelekeza kwa kula mlo sahihi. Wapo watu ambao kwa kuzingatia haya wameweza kuachana na dawa za kurekebisha sukari na wameweza kucontrol afya zao na kuwa na sukari sahihi kwa kutumia mlo, kwa kutumia mazoezi. Changamoto tu ni kwamba wengi huwa tunakuwa wagumu kubadilika na kujifunza kuzoea hivi vitu vipya ambavyo tunaelekezwa kufanya. Wapo watu wengi wameweza kushinda changamoto ya sukari kwa kutumia mlo tu. Niliwahi kuhudhuria semina moja iliyokuwa imeandaliwa na shirika la Merck. Profesa yule alikuwa anazungumzia mambo ya sukari. Alisema kuna tafiti walifanya wakasema kama mtu ataweza kulimit calories, kiwango cha nishati anachokipata kwenye chakula kwa muda wa hata angalau miezi miwili, hata kama alikuwa amekwisha anza kupata kisukari, kuna uwezekano wa 100% wa kureverse, yani wa kugeuza mabadiliko ambayo yalikuwa yamekwisha tokea na kumrudisha katika hali ya kawaida na kusaidia tena mwili wake uweze kuwa na mwitikio kwa insulini na kumfanya awe huru dhidi ya kisukari. Lakini changamoto ni nini? Ni watu wachache ambao wanaweza kujinyima mazoea walioyazoea na kufuata zile restrictions ambazo wanapewa kwa ajili ya matokeo bora ya afya zao. Ni wachache. Kwa hiyo uchaguzi ni wako, uamuzi ni wako kuamua kuchagua mtindo bora wa maisha unaoweza kupelekea wewe kupata ushindi dhidi ya changamoto hizi. Ninapenda kumnukuu mtu mmoja alisema kwamba kwa kweli vitu vitamu vinashawishi na vinafurahisha, na hivyo hivyo vitamu vinavyoshawishi na kufurahisha ndivyo vinatuletea madhara kwenye afya zetu. Lakini zaidi ya hapo, katika dunia ya leo ndivyo vinavyotangazwa zaidi na kuonekana zaidi na kufanywa vionekane hivi ndivyo bora. Sasa yeye anasema hivi vitu aliamua kuachana navyo, lakini aliamua sasa kujitengea siku moja. Yaani kama vile tulivyo na sikukuu ya mwaka mpya. Mwaka mpya ni moja tu kila mwaka, na ikipita hiyo unasubiri Januari 1 mwaka mwingine. Na yeye naye akajitengea sikukuu yake, akasema na yeye akatengeneza sikukuu akaita sikukuu ya vitamu. Kwa hiyo siku moja kwa mwaka ndiyo siku yake ya kula vitu vitamu vitamu, sijui biskuti, sijui pipi, sijui vinywaji vyote vitamu. Siku hii moja kwa mwaka alijitengea siku moja tu kwa mwaka kwa ajili ya kula vitu hivi. Mimi sijui wewe unaamua kujitengea siku ngapi, lakini wapo ambao hawajajitengea siku yoyote na wameweza kuachana na vitu hivi kabisa na kuishi maisha kwa kufuata vitu ambavyo ni asilia. Unapoona dalili au mabadiliko yote kwenye mwili wako, kwa kadri tulivyojifunza tangu mwanzo, fika vituo vya afya ama fika kwenye kliniki zozote ambazo zipo karibu na wewe ili uweze kupata ushauri zaidi, lakini na matibabu. Lakini nikueleze, hakuna dawa inayoondoa tatizo la kisukari, lakini kinachoweza kukuzuia usipate tatizo la kisukari kiko wazi. Dawa zitasaidia kurekebisha kiwango cha sukari, lakini hakitaondoa chanzo wala mabadiliko ambayo tayari yamekwisha tokea. Kwa hiyo ni vema kuyatambua haya mapema na kufanya maamuzi ili uweze kurekebisha na kulinda afya yako. Tukilitii neno la Mungu na kufuata kanuni ambazo tumepewa, ule mpango wa chakula kwa kadri Mungu alivyoumba na kutugawia, kadri tulivyojifunza kwa majuma yote yaliyopita, ninadhani utakuwa na uwezo wa kulinda afya yako na kuwa na maisha bora yenye afya, raha na ustawi. Basi Mwenyezi Mungu atubariki, na ninakuombea Wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Mungu akupe nguvu ili uweze kufanya uamuzi huu. Kufanya uamuzi huu wa kuanza kuwa na mwelekeo mpya wa maisha au kugeuza mwelekeo wa maisha yako. Ninaelewa sio jambo jepesi, ni vita, lakini linahitaji majasiri watakaoweza kushinda. Na siku zote hawa washindi lazima wawe mashujaa, lazima wawe na makovu, lazima uwe na kovu la kukosa vile vitu ulivyovipenda, lazima uwe na kovu la kujitoa kwa ajili ya mazoezi na kufuata kanuni za afya ili uweze kuwa na maisha bora. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, sasa daktari, unatuambia tuache vitu vitamu vitamu, tuache soda. Sasa hivi huo utamu huo tunaweza kuishije bila huo utamu? Nikamwambia tu wewe chagua kimoja kati ya soda na maisha, hebu pima kipi ni kitamu zaidi, alafu utafanya maamuzi. Basi tunapohitimisha somo letu, tupate kuinamisha nyuso zetu tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati mzuri ambao umekuwa pamoja nasi na kutufundisha juu ya changamoto ya kisukari. Ni changamoto ambayo imezidi kuenea sana na kuathiri maisha ya wengi. Lakini Bwana, bado liko tumaini iwapo tutaamua kusikia sauti yako na kurejea katika mfumo wa maisha ambao ni rahisi, hauna complication yoyote, kwa kufuata vyakula ambavyo viko katika uasili wake, kwa maelekezo ambayo tumekwisha pewa, kwa kujibidisha katika kazi na mazoezi pia. Tusaidie Bwana, kwa sababu mambo haya ili tubadilike, lazima mioyo yetu ibadilike kwanza, tukubali kuwa watii kwa sheria zako na kanuni zako, na ndipo tutakuwa na uwezo wa kuitunza miili yetu. Msaidie msikilizaji wangu, lakini nisaidie hata mimi pia ninapoendelea kufanya juhudi kuhakikisha nafikisha kweli hii kwa watu wengi, lakini mimi pia nikiwa mfano bora, mfano hai wa kile ambacho ninakifundisha kwa watu. Amani yako iwe nasi, utubariki Bwana na ukatubadilishe ili tuweze kuwa wenye afya na furaha kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba na kushukuru, amina.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wakati huu ambapo tunaelekea kufikia tamati ya vipindi hivi vya afya, basi ni wakati wako pia mwafaka wa wewe kuweza kutafakari kipi ambacho umejifunza, kipi ambacho ulikuwa unakwenda kinyume na ni wapi ambapo unatakiwa kurekebisha. Kuna mengi sana ambayo bila shaka umeweza kujifunza na umeelewa sasa nini cha kufanya kutokana na kuvifanya kwa sababu ya kutokufahamu. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Natumai umebarikiwa sana na somo la siku ya leo ambayo ilikuwa nasema ugonjwa wa kisukari. Siku zote tunajua kwamba mtu anayekula kitu chenye sukari nyingi huwa anasikia kiu. Lakini kwa swali inakuja kwako Dickson. Mara zote nakuona unakunywa maji. Hivi ulishawahi cheki afya yako?
Yes, of course nimecheki na kunywa maji ni sio kila mwenye kawaida ya kunywa maji mara kwa mara moja kwa moja ana tatizo la ugonjwa wa kisukari, bali inawezekana pia ni njia mojawapo muhimu ya kuimarisha mwili wako. Hivyo mimi nakunywa maji sana kwa sababu ya kuimarisha mwili wangu. Najipongeza kwa hilo.
Amina.
Asante. Mtazamaji, ni tunaelekea kufikia tamati, lakini nikukumbushe tu kwamba leo ndio tunafikia tamati ya vipindi vya afya ambavyo vimekuwa vikiletwa kwako na Daktari Daniel J. Magomere. Na baada sasa ya kufikia hatamu ya vipindi hivi vya afya, masomo ya ndoa kwa maana ya kaya na familia yataanza rasmi. Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye unatamani sana kufuatilia, kufahamu juu ya masuala ya ndoa, na wewe ambaye pengine sasa hivi unatarajia kuingia kwenye ndoa, ni nafasi yako sasa kuendelea kufuatilia Star TV Tanzania ili uweze kujifunza mengi zaidi. Unaweza pia kusakinisha application ya Star TV Tanzania kwenye simu yako ya mkononi na ukaendelea kufuatilia matangazo haya. Mpaka kufikia hapo ni tamati ya kipindi hiki na ni mwanzo wa vipindi vingine ambavyo vitaendelea hapo wakati ujao. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda.
Asante na kwaheri. Nyuma ya kamera yuko Paul Masai, God listen Kitomari, msimamizi wa matangazo. Bye bye.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.